Inatosha ya kwamba wao nao pia wawe wanaweza kueleza, wawe wanaweza kuwasaidia na wengine, lakini bado wakati umeenda wanahitaji mtu mwingine aje wafundishe mafundisho ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Maana wamekuwa wavivu wa kusikia, masikio ya ndani yameziba, hata wakifundishwa wakiambiwa hawawezi kupokea, maana masikio yameziba. Kwa nini? Kwa sababu wamemzoea Mungu sana na ibada zake. Kuna madhara, mazoea ya kumzoea Mungu kuna madhara. Masikio ya ndani huziba ili usimsikie Mungu hata wakati anapoongea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ine, hukumu inakuja kimya kimya. Mungu anaondoka taratibu, huoni, unabaki na dini tupu. Wale watu wanaomzoea Mungu, hukumu ya Mungu inakuja kimya kimya, na unafikia wakati Mungu anakuondokea taratibu, anaondoka, unabaki na dini tupu. Bwana asifiwe sana. Wokovu unakala dini. Dini ni mazoea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu kile unachokifanya kila siku inakuwa dini yako hiyo. Kwa hivyo wokovu unakuja kuwa dini. Dini ni kitu kile ambacho ni mazoea. Unaweza kulala hata ukiamka unafanya hata bila kufikiria, maana ni mazoea yako. Sasa wokovu unakuwa mazoea, na hii inaleta hukumu ya Mungu kwa maisha yako. Mungu anaondoka polepole. Akiondoka polepole anakuacha ukiwa tuna dini. Ni mokofu iye, ni mokofu iye, lakini mamboge yunaenda. Ni mokofu, lakini kila kitu wanafanya. Ni mokofu, kanware kalina pazia. Ni mokofu, moyo we kutozala tsukiko ndani ya moyo we. Bwana sifiwe sana. Kuzozala uwiko ndani ya moyo ni mokofu. Sasa ni dini, si wokovu. Wokovu ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa wale wanaoamini. Bwana asifiwe sana. Wokovu unarehwa ni Injili na ni nguvu ya Mulungu ndani hiyo. Na chikala wa kawaida hakuna nguvu hapo. Ndio mokofu uchilala unaminywa. Bwana asifiwe sana. Umokofu uchilala unaweza solwa vivi tapakatiye asitosheke au ketie bila katika jina la Yesu umeshindwa shetani. Uwe ndiweze shindwa ama yeye ushindwa? Bwana asifiwe sana. Zuachika unapotoka kura tu za ni roho. Una ndoa ambayo unahuruka kuno imani mwa tik kuna huruka zimera vao. Kisha alafu chifika kwa Zulu kakanyotoke goma baba. Alafu unaza chihinda hozi. Kisha hao ubaho na hanarishi mtakarone kakone. Sasa mlamsenie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama sasa ukilala unjua kama laenda wewe za umaro maana kumanya vinakalazi. Uchilamuka kuna haja na kulala kare, maana uchilala kare uchilala ona zakare. Na huyu ni mokofu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni dini. Ripamira wokovu kia dini unachelewa na yosi dini ni uzima wa bure. Saka siminzo wokoke kia dini unachelewa na yosi dini ni uzima wa bure. Si dini, ni uzima. Bwana asifiwe sana. Ukiwa ndani yako, hii si dini, si mazoea, lakini ni nguvu inayoleta wokovu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Usimuzoee Mungu. Jitahidi, mwambie Bwana akusaidie. Soma Hosea 5:6.
Hosea, Hosea. Hosea, Hosea.
Hosea 5:6.
Hosea 5:6. Hosea 5:6. Biblia inasema hivi, Hosea 5:6. Watakwenda na makundi yao ya kondoo na ng'ombe wamtafute Bwana, lakini hawatamuona, amejitenga nao.
Amen. Watakwenda kumtafuta Bwana lakini hawatamuona, maana Bwana atakuwa amejitenga nao. Kwa nini? Kwa sababu wamemzoea Mungu. Madhara, Mungu atakuondokea. Utafikia wakati utakuwa na matatizo na utamtafuta sasa,